Naam, usia wangu kwa Watanzania kwamba yani amani ni jambo ambalo ni muhimu. Yani katika mambo ambayo ni muhimu sana ni swala zima la amani. Amani ni tunu ambayo watu wanapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Watanzania wajitahidi kwamba kila mmoja kwa nafasi yake afanye mambo ambayo ni sababu ya kudumisha amani na achane na mambo ambayo yanaweza kuiharibu amani. Leo ni siku ya Eid, walillahi alhamd, tunasherehekea Eid. Hii Eid iwe ni chachu ya watu kuweza kuienzi amani tuliyokuwa nayo hapa Tanzania, kwa sababu amani ni jambo muhimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea amani katika Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea amani katika Sunna, masahaba wameelezea amani, lakini hata akili zilizosalimika zote zinatuambia kuhusiana na umuhimu wa kuilinda na kuihifadhi amani. Nchi ambazo hazina amani zinaitafuta, lakini wale ambao wana amani wao wanatafuta maisha mengine. Kuna tofauti kati ya mtu ambaye anaishi katika amani na mtu ambaye haishi katika amani. Kuna tofauti kubwa. Tajiri ambaye anaishi katika amani si bora kuliko maskini. Tajiri ambaye anaishi katika fujo na katika vita si kama maskini anaishi katika amani. Yaani huyu hawezi kuenjoy na maisha yake, kwa sababu mara atakuwa amelala, ndege inapita ya kivita, mara kadha na kadha, kombora limeruka pale, mara nini, milio ya bunduki na makombora na kadha na kadha. Maskini ambaye anapata kidogo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man asbaha minkum aminan fi sirbi, yote yule atakayeamka hali ya kuwa na amani katika nyumba yake, akawa na amani katika mji wake, akawa na amani katika njia yake ya kutafuta riziki, akawa na amani katika familia yake, amani katika barabara yake, muafan fi jasadi, ana afya katika mwili wake, indahu qutu yaumi, ana chakula cha siku moja tu, chakula cha siku moja tu, fakaannama hilat lahu, kana kwamba huyu amepewa dunia nzima. Amani ina thamani kubwa, amani ina thamani kubwa. Kwa hiyo na waasi wa Tanzania na kuwahimiza wa Tanzania kwamba wajitahidi kila mmoja aweze kuilinda amani ya nchi yetu, amani ya Tanzania. Naam.
Neno lako la mwisho kuhusiana na swala ya Eid ya leo ambayo tumeswali kwa Watanzania na waumini waliodiriki kuswali swala hii.
Kwa kuhusiana na swala la Eid, jana ilikuwa ni siku ya Arafa na leo ni siku ya Eid. Jana mahujaji walikuwa viwanja vya Arafa, jana tumefunga na leo ikawa ni siku ya Eid. Kwa hiyo ilikuwa yani hasa hasa kina mama na kina baba watazame watoto wao wakienda yani ambazo ni haya nguo ambazo za kwenda kutekeleza hii Eid isherekewe vizuri. Hakuna dhambi kubwa kama kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Eid. Haipendezi watu wasimwasi Allah siku ya Eid. Siku ya Eid hii watu wakithirisha takbira, kwa sababu takbira zinaendelea katika hii Eid al-Adha. Leo tunapiga takbira, tunaendelea kupiga takbira. Tarehe 10 tunapiga takbira, tarehe 11 tunapiga takbira, tarehe 12 tunapiga takbira, tarehe 13 tunapiga takbira mpaka lizame jua. Kwa haya yote masiku haya ni masiku ya kupiga takbira. Tupige takbira, tufanye na nini takbira, tuseme la ilaha illa Allah, tumuadhimishe Allah Subhanahu wa takbira, Subhanahu wa Ta'ala. Takbira zimegawanyika sehemu mbili. Kuna takbira kila baada ya swala tunapiga takbira, na kuna takbira ambazo mtu anazipiga. Imehifadhiwa kwamba baadhi ya masahaba kama Abdullah ibn Umar na Abu Huraira walikuwa wakipita katika masoko na njiani wanapiga takbira kwa sauti, na watu wanakuwa wanakumbuka hapo, yani kama vile wanawazindua watu na watu wanaendelea kupiga takbira. Kwa takbira sio la, vile zinapigwa hata njiani, hata masokoni, kila sehemu zinapigwa takbira katika masiku kama haya. Siku ya Eid ambayo ni tarehe 10 Dhulhijja, siku ya tarehe 11 Dhulhijja, siku ya tarehe 12 Dhulhijja, siku ya tarehe 13 Dhulhijja, mpaka kuzama jua. Ikishazama jua tunaendelea kama kawaida, kama maisha yetu ilivyokuwa kawaida. Imebakia zile dhikri za kawaida ambazo kila mmoja alikuwa akizifanya. Naam.
Jazakallahu khair.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.